Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mpendwa mwenzako katika imani James Sikanyika. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yangu, ninapenda kukuletea tafakari fupi sana ambalo linasema wakati kama huu, wakati kama huu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunashukuru sana kwa neema yako kwa ajili ya siku ya leo. Baba, tunaomba utufundishe sote kwa pamoja tafakari hili linalosema wakati kama huu. Neema yako iwe nami, neema yako iwe na msikilizaji, Roho yako mwema awe kiongozi. Tusamehe makosa na uovu wetu tuliotenda mbele za macho yako. Asante kwa vile ambavyo umetusamehe. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Wakati kama huu, mpendwa msikilizaji, sifahamu ni wakati gani ulio nao, sifahamu ni lipi unalolipitia, lakini neno hili Mungu amelikusudia leo uweze kulisikia. Ni wazi kabisa kila siku inaamka na mambo yake. Kila mwaka, kila mwezi, kila wiki inakuwa na mambo yake. Sasa sijui leo uko katika wakati gani, lakini wakati kama huo, wakati kama huu ulio nao sasa, wakati ulio nao kwenye maisha yako, sifahamu, pengine wakati kama huu kwako ni magonjwa, pengine wakati kama huu mambo hayaendi, uchumi hauendi, hofu imetanda, na kila unalojaribu kuligusa halifanikiwi. Wakati kama huu, wakati kama huo ufanye nini? Hebu usikia mpendwa mwenzetu katika imani Daudi anavyosema katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 3 mstari wa 1 hadi ule wa 8. Daudi alikuwa na haya ya kumwambia Mungu na alikuwa na imani hii mbele za Mungu. Sikia Zaburi sura ya 3 mstari wa 1 hadi ule wa 8. Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi, ni wengi wanaonishambulia, ni wengi wanaoiambia nafsi yangu, hana wokovu huyu kwa Mungu. Na wewe Bwana u ngao yangu pande zote, utukufu wangu na mwinua kichwa changu. Kwa sauti yangu namwita Bwana, naye aniitikia toka mlima wake mtakatifu. Nalijilaza nikalala usingizi, nikaamka kwa kuwa Bwana amenitegemeza. Sitayaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu pande zote. Bwana uinuke, Mungu wangu uniokoe, maana umewapiga taya adui zangu wote, umewavunja meno wasio haki. Wokovu una Bwana, baraka yako na iwe juu ya watu wako. Mpendwa, ni wazi kabisa ulilala usiku, lakini ukaamka asubuhi. Huyu Mungu aliyefanya ukalala na huyu Mungu aliyefanya ukaamka ndiye ana hatima ya maisha yako. Fikiria ndugu yangu, wakati kama huu sio wakati wa kuvunjika moyo, sio wa kujaza hofu ndani ya moyo wako, ni wakati wa kujaza tumaini, kwa sababu yupo Mungu aliyefanya ukalala usingizi na ukaamka hatimaye asubuhi. Ndiye Mungu aliyekulinda toka ulipoamka mpaka muda huu unaposikia sauti hii, bado ni rehema na neema za Mungu zimeshikilia uhai wako. Wakati kama huu usiogope, wakati kama huu usifadhaike. Inua moyo wako kwa yule Mungu aliyekuumba. Fikiria, ni wangapi ambao wamepoteza maisha? Ni wangapi ambao umeenda kuwazika wewe mwenyewe? Ni wangapi ambao umesikia habari zao ya kwamba hawapo tena? Lakini leo neno la Mungu linasema tuamshe tena. Wakati kama huu, amka, fikiria toba, jisogeze karibu na Mungu, fanya kazi ya Mungu, soma neno la Mungu wakati kama huu. Acha kuangalia na kufuatilia habari za kipi kinaendelea ambacho kitaendelea kukukatisha tamaa na kukufanya ukose matumaini, bali wakati kama huu jaza akili yako neno la Mungu, jaza akili yako matumaini.
Ni wangapi wamekufa wakiwa wadogo, wakiwa vichanga, lakini wewe umefika muda huu. Haya unayoyapitia, hayo yaliyo mbele yako, hofu uliyo nayo isikuondoe mbali na Mungu. Daudi anasema sintayaogopa au sintayaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu pande zote. Ni makumi elfu ya vitu gani ambavyo vimekusonga? Hebu na usiogope. Ni gonjwa? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Mungu ameyashikilia maisha yako toka muda. Acha kuogopa, acha kufadhaika. Tunaye Mungu anayeishi na kutawala. Unaye Mungu anayekupenda, ndiyo maana upo hata leo. Anahitaji uendelee kumtumaini, anahitaji uendelee kutengeneza maisha yako ili hatimaye lile kusudi lake alilokuumbia liweze kutimilika ndani ya maisha yake. Na ilivyo ni hivi, wanadamu tunaona mambo kwa macho ya kawaida, lakini kama tukijifunza kuyaona mambo katika dhana ya kiroho, kwa macho ya rohoni, tutaona namna Mungu anavyotupenda. Upendo wa Mungu tusiutizame kwa vipimo vya maisha tuliyo nayo, bali tuvipime kwa namna ambavyo ahadi za Mungu zimeahidiwa juu ya maisha yetu. Bwana akubariki sana katika tafakari hili fupi, na Mungu akusaidie kuondoa hofu iliyotanda katika maisha yako, na amani ya Bwana itawale ndani ya maisha yako. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa muda huu, asante kwa wakati kama huu, kwa sababu hata hivyo una makusudi na maisha yetu. Tusaidie, tuongoze, tupiganie, na katika dakika hizi 7 zikawe zenye faraja katika maisha yetu. Asante, tumeomba na kushukuru kwa jina lako Yesu uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.